Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken. For prophecy never had its origin in the human will, but prophets, though human, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. 2 Peter 1:21. On 21st May 2023, during Sunday celebration service, man of God Prophet Sanga gave a prophetic word concerning South Africa, and this is what he said as he was led by the Holy Spirit.
I saw one of the leaders.
Nilimwona kiongozi mmoja, nilishindwa kusoma jina lake
I failed to read his name because it was kind of like, it was more in culture like that.
kwa sababu ilikuwa katika namna ya kitamaduni zaidi,
Yes. So it was very, very hard to mention.
kwa hiyo ikawa ni ngumu kulitaja.
But it's a leader of the, one of the leader in politician in the nation of South Africa.
Lakini ni kiongozi mmoja katika kiongozi mmoja wa kisiasa katika taifa la Afrika Kusini.
Yeah, yes, I saw it.
Niliona hilo, niliona hilo,
I saw it. I saw it. But this what I saw is going to die.
lakini nilichoona kwa huyu atafariki, ndicho nilichokiona.
This is what I saw. So I saw a funeral,
Niliona msiba, kaona jeneza pia na viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiwa pale.
many years in the coffee, and the different leader of the nation being there. Yes, I saw it.
Hilo nimeliona,
But we pray for the mercy of God.
lakini tutamuombea rehema za Mungu.
Yes, I saw it. I saw.
Nimeliona hilo, nimeliona halipo mbali, kwa sababu kila nilichoona
It is not far, because everything that I saw, I saw it was very close.
niliona kikiwa karibu sana.
So our work is to pray.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuomba,
Because if something to cancel, we say we can cancel.
kwa sababu ingekuwa ni kitu cha kufuta ningewaambia tufute,
But I'm seeing it's going to go.
lakini naona kabisa naondoka
And I cannot feel shame about it.
na siwezi kuona haya kwa jambo hilo.
But I'm seeing South Africa going to do one of the politicians, a very good leader.
Lakini nimeona mmoja kiongozi mzuri sana wa kisiasa South Africa, Afrika Kusini,
He is going to pass away.
atafariki.
But our duty is to pray for all the leaders of the nation, South Africa, so that God mercy, God love, God humility, God humility, His patient heart should be upon them.
Lakini wajibu wetu ni kuombea viongozi wote wa taifa la Afrika Kusini, ili kwamba rehema za Mungu, upendo wa Mungu, wema wa Mungu, utu wa Mungu, moyo wake wa uvumilivu uwe juu yao, kwa sababu tunajua katika kutafuta maisha katika namna mbalimbali
Because we know in seeking life in the different part, there's a lot of wrong a human being can do.
kuna makosa mengi mwanadamu anaweza kosa,
But the humility of God and His patient heart is making us to have another chance, another chance, another chance.
lakini utu wa Mungu na moyo wake wa uvumilivu unatufanya tuweze kuwa na nafasi nyingine, nafasi nyingine, nafasi nyingine.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
So it's our duty to pray.
Kwa hiyo ni wajibu wetu kuomba,
But I saw it.
lakini nimeliona hilo, nimeliona hilo,
I saw it. Because I saw people giving them respect.
kwa sababu nikiona watu wakitoa heshima zao,
Yes. But I failed to read his name.
kwa sababu lakini nilishindwa kusoma jina lake,
Yes, I failed to change his name, but I saw it.
lakini nimeliona hilo.
And I saw the news from, AB what?
Niliona habari
AB, I don't know. One of the television in South Africa is so popular, very popular.
televisheni moja ya South Africa, ya Afrika Kusini, ambayo ni maarufu sana.
AB what? SABC. There's another television I saw. But I forget because I'm not good in, media. Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu haleluya.
We cannot be above the will of God. When God speaks, the wise listen. Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.